Balozi Seif Ali Iddi alitoa kumbusho hilo wakati wa hafla ufunguzi wa msikiti wa Salama uliojengwa kwa nguvu za waumini wenyewe wa dini ya Kiislamu pamoja na misaada ya wahisani katika mtaa wa Maungani, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema jamii imekuwa ikishuhudia ongezeko kubwa la dhulma na mmomonyoko wa maadili unaochangiwa na vitendo vya ubakaji, ulawiti, udhalilishaji wa watoto wadogo, utumiaji wa dawa za kulevya kwa kiwango cha kutisha, mambo yanayosababishwa na upungufu wa maadili yanayopaswa kutiliwa mkazo hasa kwenye madrasa misikitini. Balozi Seif aliwaomba waumini na wananchi wote nchini kuendelea kushirikiana kwa pamoja katika kuondosha maasi hayo yaliyokithiri na kutishia imani za waja ambayo tayari yameshakemewa na kiongozi wa dini ya Kiislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alieleza kwamba msikiti ni nyumba isiyo na mbadala kutokana na utukufu wake, hivyo aliwanasihi wana Maungani kutumia mali na nguvu zao zote katika kuutunza msikiti ubakie mpya wa kupendeza ili uendelee kuhudumia kazi ya Mola ya kuabudiwa na viumbe vyake.
Kwa hivyo naomba waumini sana wa Muungano na kwingine, msikiti huu usiingie kwenye migogoro. Msikiti huu tumejengewa na Sheikh Mohamed, tusali, tusiingize kwenye migogoro, ili tusali kwa amani na utulivu.
Akisoma risala, mjumbe wa kamati ya Masjidi Salama Dr. Ali Uki amesema baadhi ya waumini wa kijiji cha Maungani walilazimika kufanya ibada zao ndani ya majumba yao hasa kwa ile sala ya alfajiri kutokana na umbali wa msikiti huo uliopo kwenye eneo hilo kwa kuhofia kiza kilichotanda katika eneo hilo. Dr. Auki amesema usumbufu huo uliwapa fikra iliyozaa maarifa ya kuanza ujenzi wa jengo lao la ibada ili kuondokana na kadhia hiyo iliyopelekea jitihada zao za kuzaa matunda ya kuanza ujenzi ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyoanzia mwezi Mei mwaka 2014. Amesema ujenzi huo ulioanzishwa kwa nguvu za waumini wenyewe ulipata baraka za kuungwa mkono na taasisi moja ya kiserikali iliyojitolea kusaidia mabati 100 pamoja na waumini wawili wa dini ya Kiislamu, mume na mke, wenye asili ya Zanzibar wanaoishi nchini Oman. Akitoa mawaidha kuhusu umuhimu wa msikiti, Sheikh Khalid Ali Mfaume kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar amesema kuimarisha msikiti maana yake waumini wasali sala tano na kwa wakati wake mahasusi.
Anayetaka utulivu akae msikitini asome. Utulivu haupatikani peke yake kwa kuongeza mke wa pili au watatu, lakini vile vile Mtume anasema katika hadithi, utulivu unapatikana mkikaa msikitini. Unaweza kuongeza huyo mke wa pili na zahama ikazidi. Mtu anasema anaongeza utulivu zaidi, naongeza utulivu mke wa pili, ndiyo inawezekana kwa upata na inawezekana kwa usipatikana, lakini utulivu haswa unapatikana, hauna mashaka, kaa msikitini usome. Mwenyezi Mungu anasema illa nazalat alaihim sakina, tutawateremshia utulivu watu hao.
Sheikh Khalid amesema kazi hiyo inakwenda sambamba na kazi ya Mwenyezi Mungu, Mola wa viumbe vyote aliyeumba mbingu na ardhi, anayeshusha utulivu kwa waumini wanaoamini kubakia misikitini baada ya sala wakisoma Qur'ani na kufundishana maamrisho yake. Nikiripoti kutoka Maungani, mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.